Jambo hili kwetu ni faraja kubwa, lakini nikushukuru sana DC wangu sana. Wewe ni DC mpambanaji, mchapakazi, hongera sana. Mimi katika wizara ninayoongoza nimepewa dhamana kusimamia wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa 26, lakini hali kadhalika ma DC 139 na kwa sasa wakurugenzi 184. Katika wale ma DC wanaofanya vizuri, DC wa Kisarawe unafanya vizuri sana sana. Kazi ya mkuu wa wilaya, ukiwa na jukumu la kuwa mwenyekiti wa chama, unapaswa kuwa wewe DC wangu unanifanya mie kila siku nionekana kijana kwa sababu sina stress. DC wangu unafanya kazi nzuri sana kabisa, na sikusemi hivi ni kwa sababu uko Kisarawe, ninasema hivi ni kwa sababu wewe unachapa kazi vizuri. Kwa kweli ubunifu wako, mimi nikiwa mbunge wako, lakini nikiwa waziri mwenye dhamana ninaosimamia ma DC, ninakusifu sana, unafanya vizuri sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu katika hili ambayo tunalifanya, tunalizindua leo hii, kulikuwa na kamati, na kamati ile ndiyo ilibuni ama tulishauriana kutumia ile neno ushoroba. Kuna mambo mawili tulikubaliana kwamba lazima tuhitaje Kisarawe kwa sababu tunataka kupromote Kisarawe, lakini tukasema lazima pia utalii uwepo kwa sababu tunataka kupromote utalii. Sasa kwa sababu tuko kwenye, na sisi tulivyotafsiri ushoroba kifasihi zaidi kwamba tuko kwenye hii barabara inayoelekea Mwalimu Nyerere National Park, kwenye mradi mkubwa wa kufua umeme, mradi wa kimkakati wa kufua umeme kwenye bwawa la Nyerere. Tukasema basi kifasihi pia tutumie hii ushoroba ili watu wajue azma yetu kwamba tuna ushoroba hapa unaotupeleka kule, lakini kwa sababu tuna hili eneo, hata sisi watu wakiwa wanaenda kule wajue hata Kisarawe kuna mambo mazuri tu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili limepewa jina muhimu sana, jina la Ushoroba Festival. Hilo ni jina maarufu, jina muhimu sana kwenye uhifadhi. Tanzania sasa hivi tumepata tatizo la kwa miaka hivi karibuni ya hizi zinazoitwa shoroba, yaani mapito ya wanyamapori. Tumepata tatizo la shoroba, baadhi ya shoroba kuzibwa, na zinazibwa kwa sababu wananchi wanaongezeka, lakini wanaweka makazi na wanafanya shughuli zao za uchumi kwenye mapito hayo ya wanyamapori. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo imetupata hivi karibuni, kwa sababu wananchi wanapoenda kuishi katika mapito hayo wanapata tatizo la kushambuliwa na wanyama wakali na wanyama waharibifu. Kwa maneno mengine, tunapoenda kuishi kwenye shoroba tunakaribisha changamoto na wanyamapori. Kwa hiyo shoroba hizi lazima zibaki wazi. Ndio maana nashukuru sana leo Mheshimiwa Jafo mwenyewe uko hapa. Niombe kwamba tufanye kazi kwa pamoja, hizi shoroba zifunguliwe. Kama shoroba zinazibwa, tunaendelea kupata matatizo, wananchi wetu wanafariki, wanashambuliwa na wanyamapori. Hicho ni kitu ambacho hakitupendezi. Kwa hivyo tuachie shoroba hizi ziwe wazi ili kusudi wanyamapori na sisi wananchi tuweze kuishi kwa pamoja, lakini bila kupatiana madhara.
Tuna furaha sana ya kuwa karibu na wilaya hii, hasa katika kuleta maendeleo ya watalii, lakini vile vile na maendeleo ya vijana. Sisi lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba utalii na uhifadhi unaenda sambamba. Tunawashukuru pia wenzetu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu kama WWF, TFS na wengine. Ni kwa hayo tu, asante sana.
Lakini kama mnavyofahamu, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Ndo mamlaka ambayo imekabidhiwa jukumu la kuhifadhi na kuilinda misitu yote, na katika misitu 463 iliyopo ndani yake kuna misitu ya mazingira asilia 20. Mmojawapo ni msitu wa Pugu Kazimzumbwi ambao ni moja ya eneo la utalii ikolojia. Kwa hiyo tumekuja kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa, kwanza kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya ya kulinda misitu, lakini pia kuhimiza utalii kwenye maeneo ya ikolojia. Sisi kama wakala tutaendelea kukupa support, na mwaka wa fedha unaokuja tunataka kuweka miundombinu ya kutosha pale. Watalii na wale wageni ambao wataenda airport kabla ya kupanda ndege lazima waje hapa kwanza, watakaa masaa mawili, alafu baadaye wanaingia uwanjani. Sio kusubiri ile hewa ya uwanjani ya kutengeneza, nataka hewa ya asili. Kwa hiyo watapata fursa ya kuja kutembelea maeneo haya. Tukifanya hivyo pia tutaongeza ajira na uwekezaji katika wilaya ya Kisarawe.
Magufuli ni kiongozi mahiri na vile vile hatuchoki kumsifu Mheshimiwa Selemani Said Jafo, mwanangu mimi. Yule kijana mimi namuombea Mwenyezi Mungu amjalie afike hata kwenye urais, kwa sababu anafanya kazi vizuri. Hata hivyo mtakuwa mchoyo wa fadhila kama sikumsifu mwanangu Jokate Mwegelo. Ni kijana mdogo sana lakini mbunifu. Kiongozi yoyote uwe mbunifu. Kwanza kabuni tokomeza zero. Watu tumeitana Mlimani City tukachangia, tumepata shule tunaita Jokate, iko kata ya Kibuta, kijiji cha Muhaga, wilaya ya Kisarawe, shule ya kimataifa. Ni nani? Jokate Mwegelo. Umeona bwana? Kiongozi yote ataka uwe mbunifu. Kwa hiyo ubunifu wa Magufuli, ubunifu wa Selemani Jafo, ubunifu wa Mwegelo ni kitu kimoja. Na waombea vijana hawa viongozi, Mwenyezi Mungu awajalie rais wetu mpendwa, rais wa dini zote, rais wa vyama vyote, rais wa watu wote, mtetezi wa wanyonge.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.